Wa muda mrefu wa tofauti za kisiasa kati ya gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa na mbunge wa eneo bunge la Lugari ambaye ni Nabii Nabwera. Sasa wawili hao wametangaza rasmi mwisho wa tofauti hizo. Wakizungumza katika eneo bunge la Lugari katika kaunti ya Kakamega, wawili hao wametangaza kuwa kikomo cha tofauti zao ni ili kufanyia wakazi wa eneo hilo kazi, huku Barasa akimtaka rais mstaafu Uhuru Kenyatta kujiondoa na siasa, akisema kwamba wakati wake ulikwisha na ampe Rais William Ruto wakati wa kuongoza, huku akisema kwamba nchi iko katika nafasi bora zaidi kwa uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza.
Sisi kama wabunge wa kaunti ya Kakamega na wabunge wa kongamano la wabunge wa Magharibi tulikaa chini tukaangalia mahali nchi hii inatoka na mahali inaenda, na tukaamua, nyinyi watu ya Lugari niambie mnataka maendeleo, si mliniambia hivyo? Sisi tuliamua tutasimama na Ruto 2027.
Mimi nasikitika sana na mimi najiunga na mbunge kusema kwamba yule ambaye alikuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hakuna project yote ambayo unaweza sema aliacha hapa Kakamega. For the last 10 years, kuanzia 2013 hadi 2022, we don't have any national project ambayo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliwacha hapa. Na yeye alikuwa na nafasi bora ya kuhakikisha Raila Amolo Odinga anakuwa rais. Sasa yeye alishindwa kusaidia Raila Amolo Odinga kuwa rais. Wewe sasa you are a former president. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba as a retired president of the Republic of Kenya, ni vema uheshimu uongozi wa Daktari William Samoei Ruto. Yeye ndio rais ambaye ako hapa, na yeye najua mwaka wa 2027 sisi wanakakamega wote tunaunga mkono Rais William Samoei Ruto.